Naam, bado tupo na meneja Dingano na moja kati ya kitu ambacho amejaribu kukigusia hapa ni namna ambavyo wasanii wetu wanashindwa kujitambua. Yaani tunafanyiwa vitu vingi sana kama Watanzania bila kujua. Mimi leo ndo mara ya kwanza nimejua kitu ambacho kwa kweli nilikuwa sikifahamu. Nyuma ya kamera hapa meneja Dingano alikuwa ananielekeza namna ambavyo zile sherehe za ufunguzi wa AFL African Super League, kumbe kuna mambo yalikuwa yanafanyika. Sasa kidogo naomba atupe yeye mwenyewe kile alichokiona na namna ambavyo amejaribu kutoa maua kwa baadhi ya watu waliofanya poa. Meneja Dingano, wewe bahati njema pia ni moja kati ya watu ambao wanafuatilia mambo mengi mpaka michezo ikiwemo. Ni nini hasa ambacho hatukifahamu kilifanyika siku ile na kwa nini umeamua kutoa maua kwa Alikiba?
Nimetoa maua kwa Alikiba kwa sababu katika wasanii wa Afrika mzima ukiachana duniani ni wasanii watatu tu wamepiga show za kimataifa na za dunia na za historia mpaka mwaka utaisha.
Afrika nzima.
Kwa kwanza Davido, Qatar kombe la dunia.
Yeah.
Unakumbuka?
Ile kubwa sana.
Ya pili Burna Boy,
Kwa UEFA na
UEFA champion Uturuki. Bana namwagika pale ndani. Rais wa FIFA yuko ndani. Qatar, rais wa FIFA yuko ndani kwa Davido. Show ya tatu ya dunia mpaka mwaka utaisha ni ya Alikiba ambaye imefanyika uwanja wa Taifa. Rais wa FIFA wa dunia yuko pale. Hizo ndio show ambazo zimevunja rekodi duniani kwa wasanii wa Afrika mwaka huu. Hayo ndio majanti ya Afrika hayo. Kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu. Wasanii waliovunja rekodi kupiga show ambazo zimetazamwa na dunia mzima mpaka familia ya Michael Jackson. Davido, Burna Boy, Alikiba yao. Lakini hata beat iliyotumika pale siku ya ufunguzi na Michael Jackson mpaka Alikiba anaingia stejini, watu wanashindwa kuelewa. Na ndio maana Alikiba kwa namba mtu mambo ya kwao, mambo ya mama Afrika, akapiga nyimbo yake ya Sumu kwamba si people tumeonana leo. Blatter tumekutana. Nani? Rais wa FIFA. Yule wa mwanzo alikuwa Blatter, huyo Infantino. Tulikuwa tunakuangalia tukatali, UEFA champion, wapi wapi huko, huko TZ tumeonana. Safi kabisa. Na alipiga show Alikiba iliyofana kabisa. Mbele ya umati na dunia mzima inamwangalia yeye. Kitu bora kabisa kafanya. Lakini watu wengi wanashindwa kujua kabisa ile beat ya Michael Jackson.
na hata mimi mwenyewe nilihisi kama kuna vionjo vya Kiafrika hivi, na nikiangalia wale dancers waliovaa Kiafrika ndo kabisa nikajua ni biti yetu kabisa.
Na ndio alivyowachanganya hapo. Toka hapa kasikiza ile. Utanipigia simu. Kwa hiyo lazima tuwe wazalendo na vitu vyetu. Lakini kwa sababu dunia ndio imekamata michezo kuanzia polini hadi kwao, hakukuwa na jinsi.
Nafuata wanachokisema.
Na watu wengi walikuwa hawajui, Yesu mmoja mmoja kama sasa Dingano tumeelewa. Watu wamefurahia na siku zimeenda watu hawajui. Hapa tunafunguana tunapeana tu taarifa. Na ndio maana Alikiba akapiga Sumu na kupiga ile ya Simba.
Piga simu.
Yes. Na Sumu ni goma la Kiafrika. Na unakosea?
Na ni kweli.
Sasa je? Rais wa FIFA mwenyewe anatikisika pale. Sumu inagongwa. Rais wa CAF mwenyewe anatikisika pale, sumu inagongwa. Sasa je?
Kwa kumbe kupiga sumu nikajua labda hajapiga ile ya Simba kwa sababu haya mashindano labda anawakilisha timu nyingi.
Ah no. Haitakiwa apige nyimbo ya Simba. Ila Alikiba si ana akili nyingi. Wamwaga mboga kamwaga ugali. Biashara imefanana. Kwa hiyo nimependa alichokifanya Alikiba. Nimependa sana. Kibongo bongo kwa msanii aliyofanya vizuri ni Alikiba kwenye show mwaka huu. Bas.
Unadhani ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya ili sasa hizi nafasi ambazo akina Alikiba wanazipata angalau basi tupate wengi kwa nchini?
Ah no. Yale mashindano ya kidunia. Ukipata dakika 5, dakika 5 fanya shughuli yako pita hivi.
Na ni muhimu sana.
Kwa hiyo huwezi mkukusanyana kusanyana vijiji kibao mnapiga show kama mikoani huko
Yeye mwenyewe alipewa sekunde kadhaa, verse moja.
Sekunde tu verse moja tupita hivi. Lakini bonge la kitu alichokifanya kubwa sana, ambacho wasanii wetu wote toka waanze muziki hawajawahi kufanikiwa hicho kitu mpaka leo hii. Ya kweli ni bahati iliyoje kwa Alikiba, tumpe kongole lake. Yes.
Sasa Na unasema kuna mambo, kwa mfano kuna vitu vinaambatana na haya mashindano vinavyofichwa fichwa, huenda si tamaduni zetu. Kwa mfano mimi nifungua macho kwamba biti iliyotumika pale si ya Kiafrika, ni ya nyimbo ya Michael Jackson kabisa. Unadhani hii imefanyika kwa makusudi kabisa kutulazimisha kubeba vitu vyao na kuacha vya kwetu?
No, nimekwambia waandaaji wenyewe ndio wa dunia. Kila kitu ni wao. We B27. Sawa bana. Mashindano haya anayechukua mshindi B27. Oya, dunia hiyo. Kwa hiyo wamepanga wao ya mambo, family yao wamekuja kwanza wametuletea kitu ambacho hatujawahi kukiona na ilikuwa ndoto yetu na tumefanikisha hicho kitu. Inshallah Mwenyezi Mungu ametubariki kwa hilo. Kwa haya mambo mengine acha waendelee kufanya. Ya, japo kwamba wengi walioji sijui pale kuna bendera za hivi za hivi za hivi. Unajua zile kila mtu anaongea rangi sijui nini sijui nini.
Rangi mara
Lakini mwisho wa siku sasa sio kafu, sio kafu. Sawa? Sio TFF, wewe ni FIFA wenyewe. Dunia wenyewe wenye michezo yao. Acha wafanye wanachokitaka wao. Ndio dunia ya kwao, sasa fanyaje? Yeah, sisi tunawategemea wao. Kila mwaka wanatoa pesa wao za kuja TFF bila miaka miwili. Sasa tutafanyaje? Acha wafanye mambo yao wanachokitaka, tupite hivi. Yeah, serikali imehusika kutoa pesa, wao ndio wametengeza uwanja. Sio mbaya.
Na kuna kitu kingine ulikizungumza mwanzo pale kuhusu uzalendo. Sisi kama mashabiki, kama unavyosema, tuache kuongeongea maneno mengi. Kuna umuhimu wa kuvipa nguvu vilabu vyetu ambavyo najaribu kuongezea hapo hapo, kwa sababu nadhani bila kufanya vizuri kwa hivi vilabu tulivyo navyo basically sidhani kama hata haya mashindano tungekuwa nayo.
Yeah, of course. Uwepo wa Kikwete kabla hajaondoka madarakani, Kikwete alivyotoka aliacha kila kitu kiko wazi. Mziki aliupeleka mbali. Sawa bana. Mchezo, mpira, sijui wanahabari, michezo, sekta za michezo, michezo tofauti. Kikwete alipambania sana hii fursa. Alitolea macho sana. Umeelewa sijui? Aliifanyia kazi sana. Yaani mpaka anatoka ndio haya matunda ambayo mpaka sasa hivi tunakula. Akina Diamond mnawaona hao, akina Alikiba, akina nani, akina nani. Huo ni utawala wa Kikwete huo. Wasanii kibao, Bongo Movie, akina nani ukono. Yaani big up Kikwete. Mnaelewa sijui? Alifanya kitu kizuri sana rais wetu mstaafu. Mnaelewa sijui? Aliishika sekta ya michezo na michezo ikakua. Ndio hii tunayoona sasa hivi, tunamwona kina Diamond matajiri, akina Harmonize matajiri, akina Alikiba. Na kwa nakumbuka aliongea mara ya mwisho Kikwete alisema kwamba alikuwa anashangaa akienda Ulaya anawakuta wasanii, msanii ana range, msanii ana range, ana V8, ana BMW, msanii ana hela, tajiri, yani kuliko hata wewe mfanyakazi wa kawaida. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ile kitu ile ilikuwa inamuumiza sana. Kwa hiyo wasanii wetu hawana hizo alama. Umeelewa? Then mimi naamini alipotoka kule kuja huku kuna kitu alikuja nacho. Ndio hicho ambacho tunakiona sasa hivi. Naona kina Diamond na magari, kina Alikiba, kina Harmonize wadogo, tuna merenji, wanaonga marenji. Sawa. Yes, yani kusubutu ndio msanii unataka uishi vile. Kwa hiyo maana yake kama unavyoona Harmonize, Harmonize na Tiger ni kitu kimoja tu. Ukimchukua Diamond na Chris Brown sawa tu. Umeelewa sijui? Ukimchukua Alikiba labda na P Diddy sawa tu. Umeelewa sijui? Wanamiliki magari mazuri, wana majumba mazuri, wana biashara zao, maisha yanaenda. Ni alama fulani hivi kwamba hata kama leo hii ukienda familia itakuja kula maisha yako. Umeelewa sijui? Lakini zamani huo muziki ulikuwa hamna. Ndio maana kina Dudu Baya na Mr Nice wamepepea, walikuwa wameimba muziki mzuri sana. Na hamna mwanamuziki ambaye alivunja rekodi Las Vegas kujaza watu kama Mr Nice, mpaka sasa hivi hamna aliyovunja hiyo rekodi. Sasa wewe hujui kama muziki nao kitambo ulikuwa na hela, lakini hela hiyo ilikuwa sio hiyo. Ya kusema unaweza kupanga bajeti zao kaishi mpaka leo. Lakini leo hii mwambie unaweza kaishi miaka 10 mbele bila muziki. Harmonize anaishi miaka 10 mbele bila muziki, Alikiba miaka 10 mbele bila muziki kwa sababu tayari washajitafuta. Umesoma? Kwa hiyo big up Rais mstaafu Rais Kikwete, umeipambania sana michezo na sekta ya michezo na mpaka hapa ilipo. Kongole kwako. Yes, nakumbuka hii kitu alituambia. Ilikuwa inamuuma sana akienda nchi za Ulaya, msanii anakuwa na hela, anakuja na ndinga na mabodyguard wa 5 6, yani mabodyguard wa rais anao msanii. Ilikuwa inamkera sana ile kitu. Lakini sasa hivi si ndio inafanyika mjini hapa? Yeah, shout out. Unaelewa sijui vitu kama hivyo yani.
Mimi nadhani nisiongeze zaidi alichokizungumza manager kwamba shout out kwa Mheshimiwa Kikwete, lakini hata mama saizi naona kama na mwenyewe anaendeleza mle mle ambako watangulizi wake wameshafanya. Tumeona ahadi tofauti tofauti.
Yeah, nilipozungumza Kikwete, Kikwete ndo alikuja kuitoa alama ya michezo. Kwa sababu nakumbuka hata Anko Magu, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Sidhani kama alikuwa waledi sana na michezo sana kwa sana.
Michezo ilikuwa ya kwake.
Kikwete alikuwa man to man uwanjani anakuja, sababu na yeye ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo ana alama kubwa sana kwenye michezo. Then na mama naye ndio hivyo anaendelea kupambana, si ndio bana? Anajaribu kuwagawa wasanii waweze kufanya vitu vizuri, waishi maisha mazuri, anaondoka nao kwenye matamasha tofauti tofauti, kwenye mambo yao, mambo yake ya siasa, hivyo yani unajua zile. Kwa hiyo tunachopenda naye mama aendelee pale alipoishia mzee, mambo mengine yaendelee.
Ili tuwaone kina Harmonize wengine, kina Diamond wengine, kina Alikiba wengine wanakuja kulisongesha taifa. Ya vitu kama hivyo.
Naomba mama aendelee pale baba alipoishia ili tuwaone kina Harmonize wengine, kina Diamond wengine na Alikiba wengine. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Unaweza ukatuachia kwenye ulimwengu wa comment hapo popote tutakapokutana na meneja Ding'ano kwa mara nyingine, yeye atajibu maswali yako yote. Hii ni Hatua TV with you everywhere.